Naam, asante sana watazamaji wa KTN News katika kipindi cha Dau la Elimu katika jiji la Dar es Salaam, Tanzania, Kampala, Uganda na miji mingine katika eneo zima la Maziwa Makuu. Hujambo na karibu. Jina langu ni Frank Otieno. Hii leo basi kipindi cha Dau la Elimu kimevuka mipaka na kutoka katika maeneo ya studio zetu pale katika barabara ya Mombasa kuelekea Nairobi. Basi tuko hapa katika chuo cha anuai cha ufundi, the Kabete National Polytechnic katika kaunti ya Nairobi, ambapo hii leo basi bila kupoteza muda niko nao wanafunzi pamoja na mkuu wa chuo hiki, Bwana Charles Akach, ambao basi tunajumuika nao kwenye kipindi hiki ili kuulizana mawili matatu kuhusiana na umuhimu wa kuwa na mafunzo ya ufundi katika Jamhuri ya Kenya. Manake wengine wanasema kwamba lazima upate kazi ya kule ofisini, unyonge tai na kadhalika. Hivyo basi katika kipindi cha leo basi tutakuwa tunaangazia kwa kina zaidi kwamba je, wanafunzi wale ambao tuko nao hapa, je, wanafurahia kozi zao ambazo wanapitia na ama namna gani? Kwa hivyo basi bila kupoteza muda ningependa kuwakaribisha wanafunzi wa chuo hiki ambao tuko nao hapa. Wanafunzi, hamjambo? Jambo. Naam, asante sana. Hao ni wanafunzi ama wakurufunzi wa chuo hiki cha anuai ambapo wanasomea diploma mbalimbali katika kozi mbalimbali za ufundi ambazo basi kama mtakavyoona katika jopo langu la wageni ambao niko nao katika studio ama katika meza hii yangu ndogo, ni kwamba tutakuwa tunagusia mada muhimu sana ambayo itakuwa inawapa moyo sana wale wanafunzi ambao hawakupata fursa ya kwenda katika vyuo vikuu vya umma lakini bado wanayo fursa ya kupata riziki maishani. Bwana Charles Akach, kwanza ningependa kukushukuru sana kwa kutukaribisha hapa katika chuo hiki cha Kabete.
Asante, asante, asante Bwana Frank.
Naam, Bwana Kacha, wewe ni mkuu wa chuo hiki na ningependa labda uniruhusu niwape fursa wenzako ambao wako hapa wajitambulishe, watuambie wao ni kina nani. Tuanze na wewe ndugu yangu.
Kwa majina naitwa Kobia Dhaimuta, mimi ni naibu mkuu wa chuo hiki. Nahusika na mambo ya elimu katika hiki chuo.
Asante sana Bwana Kobia. Kobia nani?
Dhaimuta.
Dhaimuta.
Yeah.
Halafu mwenzangu.
Kwa majina naitwa Vincent Wasonga, mimi ni msimamizi wa Smart TVET Classroom na tena mimi ni mwalimu wa Electrical and Electronic Engineering.
Bwana Wasonga, umesema wewe ni mwalimu wa Smart
Msimamizi wa Smart TVET Classroom.
Smart TVET Classroom. Mtazamaji, tutakuwa tunazungumzia mambo mengi sana manake hapa baadaye tutakwenda katika maabara ambayo itakuwa inaonyesha mambo ya Smart Classroom. Ukitaka kujua Smart Classroom ni nini, basi leo hii hapa katika chuo cha Kabete basi tutawaambia kwamba Smart Classroom ni nini. Kabla sijapoteza muda basi ningependa nikuulize Bwana Kachi, wewe ukiwa mkuu wa chuo hiki, basi baadhi ya kozi ambazo tuko nazo hapa wanafunzi wako wanasoma mambo gani?
Bwana Frank, asante sana kwa kunipea hii nafasi. Nataka niseme ya kwamba courses ziko na ni karibu 100 na zote tunahusika sana na mambo ya courses za technical, ndio tumeweka mbele, alafu kuna courses zingine kama masomo ya biashara, masomo ya kompyuta na hizo zingine ambazo hivi karibuni utaona tukiendelea, lakini ni nyingi. Kwa kusema kweli ni nyingi, sio kidogo. Yes.
Bwana naibu mkuu wa chuo, ningependa nikuulize kwamba katika jamhuri nzima ya Kenya, sio Kabete tu, jamhuri nzima ya Kenya, labda tuko na vile vyuo ambavyo vinahusika na mafunzo haya. Ungependa kutoa ushauri gani kwa wanafunzi ambao labda hawakupata fursa kujiunga na vyuo vikuu vya umma?
Asante sana. Ningependa kuwashauri wale ambao hawakupata point za kuenda university, ni kusema ya kwamba sio lazima wapotelee nyumbani kwa sababu hawakupata hizo point. Ningependa kusema ya kwamba wakuje hapa, kuna masomo kutoka grade test kuenda craft kuenda diploma mpaka higher diploma.
Bwana naibu mkuu wa chuo, ningependa kukusahihisha kidogo kwamba hatuzungumzii Kabete peke yake, tunazungumzia vyuo vikuu vyote, vyuo ambavyo vinahusika na masuala ya kozi za ufundi. Kwa hivyo ungependa kutoa ushauri gani kwa wale ambao labda yuko karibu na chuo fulani pale, labda Mombasa, Eldoret na kadhalika?
Ningependa kuambia kwamba siku hizi serikali imejenga shule nyingi, kila constituency iko na mbili ama tatu, na ningewaambia waende ile iko karibu na kwao, kama hawezi tembea mahali kwa ile shule ambayo iko mbali na kwao. Kwa sababu hizi courses ziko kila pahali na serikali inataka kila mtu ambaye hakuweza kuenda chuo kikuu aweze kupata elimu ya kiufundi ambayo anaweza itumia kuendeleza nchi yetu mbele. Yes.
Ndugu Wasonga, ulijipataje hapa katika chuo cha Kabete?
Baada ya kupitia mafunzo ya kuwa mwalimu, niliweza kuajiriwa hapa na Teacher Service Commission kama mwalimu.
Kabla sijapoteza muda basi ningependa nimtambulishe Kiongozi mkuu wa chuo hiki ambaye anaitwa Bwana, hebu naomba usimame kidogo alafu upate kipaza sauti hapo hivi utuambie kwamba wewe unafanya kozi gani na kwa nini ulikuja hapa. Simama, jina lako?
Hamjambo. Kwa majina naitwa Patrick Gakuo, mwenye mwanafunzi mkuu, and I represent the student union to the entire school. The reason I came to Kabete ni kufurahia since Kabete ilikuwa imetajwa by then technical school ilikuwa the best in electrical engineering.
Ndio.
Hiyo ndio tamaa iliyonileta pande hii kutoka upande wa Rift Valley mpaka hapa, na huwa nafurahi kuwa niko hapa.
Bwana Gakuo, kabla hujaketi, ningependa nikuulize kwamba je, tofauti kati yako na yule mwanafunzi ambaye anajivunia kusomea uhandisi wa umeme katika chuo kikuu cha Nairobi ama chuo kikuu cha Moi, kuna tofauti?
Tofauti iko because ako juu yangu, niko chini yake. But mi hufurahia kuwa kiwango niko na nimefunzwa kazi kufanya na mkono. Si kiwango penye niko nakubali nilianza certificate, sasa nafanya diploma, nafurahia because bado na tamaa ya kusonga mbele. But
Asante sana. Ningependa hicho kipaza sauti umpe huyo binti ambaye yuko hapo nyuma ya hapo hapo. Naam. Naomba usimame kidogo tuelezee kwamba jina lako nani. Simama.
Kwa majina naitwa Beth Wanjiku, nafanya plumbing grade 2.
Aha.
Nilijiunga na hiki shule mwaka wa 2016. Niko mwaka wa pili na nafurahi kufanya plumbing. Si wasichana wengi wanafanyanga plumbing, lakini naweza waambia ni ya kila mtu, bora ukuwe na roho.
Naomba nikuulize kuhusu masuala ya ufundi kwamba kwa ujumla umuhimu wa elimu ya ufundi ama mafunzo ya kazi za mkono, umuhimu wake ni nini kwa wanafunzi ama kwa vijana katika taifa zima la Kenya?
Unajisaidia wewe mwenyewe, unafanya na mikono yako. Unaweza hata si lazima uandikwe mahali, unaweza itwa na watu wengine kutoka nje wafanyie kazi anytime.
Anasema kwamba yeye anabobea katika kazi ya kuunda mabomba ya maji, plumbing. Kwa hivyo ni mfano mzuri sana kwa wale wasichana ambao pale nje wanazembea, wanataka kazi ambazo hawataki mkono wake uchafuke. Basi anasema Cutex ameweka kwenye kucha zake. Sasa wewe mwanafunzi ambaye unazembea hapo nje kwamba wewe haukuenda katika chuo kikuu, basi uweze kutafuta kazi, basi ushapewa changamoto na Beth Wanjiku. Asante sana Bwana Kach. Tuongee kuhusu taifa zima la Jamhuri ya Kenya. Elimu ya ufundi ilikuwa imepuuzwa hapo awali, lakini kwa sasa tunaona kwamba Bwana Matiang'i ameamua kutumia mbinu fulani ya kuongeza nguvu katika elimu hii. Maoni yako?
Wacha niseme hivi kwanza, nitarudi nyuma kidogo kwa kusema ya kwamba kabla Kenya upate uhuru, hali ya uchumi ya Kenya na Korea Kusini na manchi zingine kama Malaysia na Singapore walikuwa kwa hali moja kiuchumi. Lakini Kenya ilipopata uhuru na tukachukua ile masomo ya Waingereza ambaye iliweka emphasis sana kwa maneno ya white collar job. Kwa sababu ukiangalia kidogo utapata ya kwamba mwaka wa 1900 na ama 1964 kulikuwa na the first Education Commission ambaye ili emphasize sana maneno ya masomo ya ufundi. Lakini kwa bahati mbaya tukaenda kando kidogo na tukaweka masomo ya ofisi mbele kushinda hiyo. Sasa ndio baadaye naweza sema hivi, kama Kenya ingelichukua ile direction ambayo South Korea ilichukua na manchi zingine, tungekuwa tu kwa hali moja. Na nataka tena niambie Wakenya kwamba mwaka wa 1965 hayati Mzee Jomo Kenyatta, na kwa wakati huo South Korea ilikuwa na shida sana kiuchumi. Rais Mzee Jomo Kenyatta aliwasaidia na pesa. And ni vizuri kwa Wakenya kujua ya kwamba Kenya in the early 60s ilikuwa ni donor. Vile sisi tunatafuta donor funding kutoka nchi zingine. Basi ndio baadaye masomo ikaendelea ikaendelea hivyo na tukawa na technical schools. Na kwa sababu ya hiyo masomo ambayo ilikuwa ni white collar job, tukawa na shida kidogo, tukawa na gap kwa sababu wengi ya wale ambao walikuwa wakienda masomoni kwa chuo kikuu ama ni wapi, ilikuwa ni masomo ya ofisi. Na ndio sababu kwa serikali ambayo tunayo saa hii, na wacha niseme kuanzia 2007 tukaendelea mpaka 2013 mpaka saa hizi, Kenya imeweka kwa mstari ya mbele, imeweka sana maneno ya masomo ya ufundi. Na kila constituency kulingana na serikali tunayo saa hizi, kila constituency kabla mwaka huu ishe, Tutakuwa na technical college kwa kila constituency.
Aha.
Na serikali imetia bidii sana kwa hiyo maneno, kwa sababu masomo ya ufundi vile huyo mwanafunzi amesema ambaye anafanya maneno ya plumbing, hakuna retirement. Kwa maneno ya ufundi hakuna retirement.
Achia hapo.
Yeah.
Hakuna retirement, ndugu naibu mkuu wa shule. Ningependa usisitize hilo kwamba wanafunzi ambao wanakutazama sasa hivi pale nje ambao labda wanakata tamaa kwamba hakuna nafasi za ajira, unawaambia nini?
Ningependa kuambia wale watoto wa Kenya ambao wamefanya mtihani ya form 4 kwamba kuna kazi ya kila mtu huko nje. Ukianzia level yoyote ile unataka kuanzia, uende chuo chochote, as long as kama ni ya kiufundi, kama ni chuo cha kiufundi, ingia pale na grade yako, utaonyeshwa ile masomo unaweza soma na hiyo grade, na utasoma na utafaulu. Na wacha niseme ya kwamba unaweza toka grade, unaenda craft, unaenda diploma, mpaka unaenda degree. Hiyo laini yote imefunguliwa na unaweza endelea na hiyo masomo mpaka mwisho.
Aha.
Yes.
Na ndugu Wasonga, labda swali kwako kuhusu nafasi za ajira hapa nchini, kwamba vijana kila siku wanashinda wakiwalaumu wanasiasa kwamba serikali yetu haijatupatia nafasi za ajira. Una ushauri gani kuhusu hiyo dhana kwamba hakuna kazi?
Ningependa kuwashauri wanafunzi wale wanahitimu na ya kuwa wakimaliza masomo yao si kwamba lazima waende watafute kazi, lakini wanaweza tumia ile ujuzi, the competence, the skills that they have gathered so far to create job for themselves. Sababu hapa kwamba tunajaribu sana kuwahimiza wanafunzi si kufocus on employment, lakini kufocus on gaining skills. So ile knowledge umepata una convert to skills. Kwa vile una practice, you convert the skills to competency, and sasa at the end of the day you are able to create an employment for yourself, for your friends, and at the end of the day you also build the nation.
Asante sana Bwana Wasonga. Hivyo basi, mtazamaji, ningependa nirushe swali lifuatalo kwa wanafunzi hawa ambao wako mbele yangu kwamba naomba tu unyoshe mkono ukipata hili swali. Je, katika kijiji chenu ama eneo lenu kwa ujumla umefurahia ama umepewa changamoto na mtu fulani ambaye kuna kazi anaifanya mkono ambayo umeona amefaulu sana maishani? Naam, mpe kipaza sauti.
Jina langu naitwa Dominic Wafula.
Naam.
Na katika kijiji changu natoka kule magharibi.
Naam.
Na kule changamoto ni kubwa ya kwamba wakati Kenya ilitangaza ruwaza ya 2030 ilizingatia kwamba kila maeneo itakuwa na umeme. Hivyo basi unajua ya kwamba umeme unaposambazwa utahitaji ukarabati wakati muda unaendelea. So aliweza kuniambia kwamba katika magharibi wale ambao wana ujuzi wa kudili na hii maneno ya umeme ni wachache. Basi akaweza kunipa moyo akasema kama utapata nafasi ujiunge na chuo chochote, chukua hili somo ya ambayo inazingatia umeme. Sasa hizi niko
Na ndiposa ukachukua kozi ya masuala ya umeme?
masuala ya umeme ambayo ni Diploma in Electrical Engineering. Huu ni mwaka wa pili. Na natumai kwamba nikishamaliza nitaweza kurudi kule magharibi na nitaweza kusaidia wananchi wale ambao wamepata umeme, nitaweza kukarabati na najua I will earn a living from that.
Aha. Yeyote pale ambaye labda ana la kuongezea kuhusu hilo swali kwamba kule kwenu umefurahishwa na mtu aina gani ambaye anakupatia matumaini kwamba all is not lost in life? Nani? Hakuna. Naam, nirudi hapa kwako mwalimu. Kwanza nimeambiwa na mtu kwamba Rais mwanzilishi wa taifa hili hayati Mzee Jomo Kenyatta alijifunza hapa. Hebu fafanua kidogo, alijifunza mambo gani hapa?
Kwanza nitaongea kuhusu historia ya hii shule.
Hapana historia tafadhali. Naomba tuende mara moja kwa swali langu nimekuuliza kwamba je, Rais hayati Mzee Jomo Kenyatta alikuwa hapa akifanya nini?
Sasa asante. Mzee Jomo Kenyatta alikuwa hapa na alikuwa akifanya kosi ya meter reading ambayo inahusika na mambo ya plumbing vile yule msichana wetu ana.
Meter reading.
Yeah.
Mpenzi mtazamaji, tunapata swali ambalo ni muhimu sana katika historia ya nchi hii kwamba masuala ya ufundi yalianza na hayati Mzee Jomo Kenyatta mwenyewe, kwamba alikuwa anajifunza mambo ya meter reading, kusoma mita za mabomba ya maji. Kwa hivyo
Yeah, ni kweli.
hebu endelea kidogo.
Sasa hiyo ni funzo kwa Wakenya wote ya kwamba maneno ya masomo ya ufundi ilianzishwa hapa. Na niseme tena ya kwamba Kabete Technical kwanza ilianzishwa kama mahali pa kurecruit wale ambao walikuwa wakienda Second World War ama First World War, lakini baadaye ikabadilishwa kuwa chuo cha ufundi.
Aha.
Na ikaendelea hivyo hivyo maneno ya mahali ambapo watu wanaweza soma ujuzi kuhusu masomo tofauti tofauti. Baadaye ikapandishwa cheo ikawa ni technical school. Baadaye kulingana na mabadiliko kimasomo ikapandishwa cheo tena ikawa ni Technical Training Institute, mpaka kuanzia mwaka 2015 ikapandishwa cheo ikawa ni Polytechnic, the National Polytechnic, ama tuseme ni the Kabete National Polytechnic.
Ndio. Aha. Aha.
Sasa hiyo imetupatia ruhusa sana kuendesha mambo ya masomo kwa kila ufundi, na tuko na jukumu la kuanzisha hata programu yoyote na kuwapea wanafunzi certificate. Lakini tunashukuru sana mzee hayati Mzee Jomo Kenyatta mahali analala saizi, kwa sababu yeye mwenyewe ndio alileta hii kama funzo kwa Kenya nzima.
Aha.
Yes.
Bwana naibu mkuu wa chuo, labda utuelezee kwamba wanafunzi wanaoletwa hapa wanalazimishwa ama mnaona kwamba wanakuja kwa hiari yao?
Nataka kusema ya kwamba asante sana. Wanafunzi ambao wanakuja hapa, sisi tunaweka tangazo kwa gazeti na wanasoma. Wakishasoma hapo, wanaamua wanataka kukuja Kabete kwa hiari yao, na wakikuja hapa tunawapea nafasi ya kuchagua ile kosi wanataka kulingana na ile grade ambayo walipata. Na baada ya wao kukuja, naweza kusema ya kwamba tunawapeleka kwa programu nzuri ambayo wanafurahia. Hata ukiwaambia waende chuo kingine watoke hapa, hata wakifanya module ya kwanza ndio wanataka kuenda module ya pili mahali ingine, hawezi kubali mambo kama hiyo.
Aha.
Wanataka kubaki hapa hapa. Yeah.
Huyu ndugu yangu aliyevalia kofia pale, ningependa nikuulize kwamba je, unafurahia kuwa hapa? Na naomba uzungumze na kijana mwenzako Mkenya, sio kijana ambaye yuko hapa Kabete, lakini kijana yeyote ambaye yuko pale nje ambaye labda ana changamoto kwamba hataki kujua kwamba uko na kipaza sauti, endelea.
Shukran kwa nafasi hiyo. Kwa majina naitwa Nicholas Omolo na nafurahia sana kuwa hapa. Nilijiunga katika shule hili kwa mwaka wa 2015. Sasa niko mwaka wangu wa mwisho, na tangu niingie kosi ya Mechanical Engineering Industrial Plant.
Unasomea nini?
Nafurahia sana tangu niingie, sija regret ama
Hujajuta?
sijasi kama nimekufa moyo.
Ndio.
Lakini kwa walimu wangu wamenisaidia sana katika kosi hiyo, kwa sababu kwa mashini ziko za manufaa sana na ambavyo vimeendelea. Kwa wale ambao wako nje, kwa vijana wenzangu, naweza kuhimiza wakati ambapo hamkupata hiyo the points ya kuingia university, hiyo si mwisho wa maisha. Kuja tuungane pamoja, tuendeleze na masomo.
Aha.
Shukrani.
Bwana Omolo, hebu nikuulize, unaposema mechanical engineering, yule mwanafunzi yuko pale nje angependa kujua inahusika na nini?
Kuna kosi nyingi, inalingana na kile ambacho umependa kwa moyo wako. Kuna kosi ya engineering, business, kuna kosi ya
Engineering hiyo ndo nakuuliza, engineering ni engineering gani hiyo? Engineering ya mambo gani bwana? Hebu fafanua kidogo.
Kwa engineering yangu ni plant engineering ambao tunahusika na mashini. Ningependa kupeana example kama Coca-Cola factory ama molasses ama the Kenya Breweries, the process yote ya kufanya hadi wapate the end result, kama ni hiyo pombe, hiyo ndio tunahusika nayo.
Naam.
Kama ni shukari, yote hadi wapate shukari.
Aha. Kwa hivyo wewe ukiajiriwa na hizo kampuni ama hivyo viwanda ambavyo umevitaja kwamba vitakuwa vinakutarajia kwamba ufanye kazi za kushika hili na lile ili hatimaye zile bidhaa zitokee kwa ubora zaidi unaojulikana.
Naam.
Aha.
Yeah.
Asante sana.
Shukrani.
Haya basi, mtazamaji, ni wanafunzi wa chuo cha anuai cha The Kabete Polytechnic, National Polytechnic ambao tunazungumza nao hapa kuhusu masuala ya elimu ya ufundi katika jamhuri nzima ya Kenya. Kumbuka kwamba waziri wa elimu Daktari Fred Matiang'i amesisitiza kwamba kuna umuhimu wa sasa hivi vyuo vipewe nguvu zaidi ili wanafunzi wajifunze namna ya kujipatia ajira badala ya kutafuta ajira. Ndiposa basi katika Dau la Elimu hii leo basi ninatangamana nao wakiwa na walimu wao ili tushauriane, Wakenya wote, wazazi na walezi wote, tujue kwamba je, tukate tamaa ama tusikate tamaa? Usiende mbali, manake kipindi cha Dau la Elimu kitarudi baada ya mapumziko mafupi.